Jambo kubwa kabisa ni uanzishaji wa baraza la NGOs na uanzishaji wa bodi ya NGOs. Sasa hivi vitu viwili vitasaidia coordination na masuala mengine kama ambavyo nasema. Sheria in fact, baada ya kutoka Tume ya Sheria ipo katika level ya wizara. Yapo mambo ambayo wizara wanayapitia, na mimi na imani kubwa sana kwamba haitochukua tena muda mkubwa sana. Kwa hiyo ni watoeni hofu, msiwe na wasiwasi na sheria. Sheria hii tutakuja tena kwetu tuje tuone maamuzi hata level ya wizara yalivyofikiwa na hatimaye kuna. Lakini pia tufahamu ziko sheria zimetungwa juzi, zimetimiza mwezi mmoja tu, matokeo yake watumiaji wakaona mapungufu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kujifunza na kujiridhisha. Lakini hata hii application ya kusema kwamba tutakuwa na bodi, tutakuwa na baraza, wenzetu bara wameanza na iko bodi, iko baraza, na nyinyi mnaona utendaji ulivyo na vitu kama hivyo. Na wakati mwingine pia tuna haja ya kujiandaa kwenye masuala ya resource, kuhudumia bodi, na wakati mwingine pia kusaidia katika level ya baraza. Kwa hiyo hivi vyombo viwili vitatusaidia katika kuzidi kuunganisha na kuwa na coordination kubwa katika level ya asasi za kiraia. Suala la donors, kwa maana kwamba development partners hawa na donors, international NGOs, kazi yetu kama asasi za ofisi ya mrajis kutafuta utaratibu na kuunganisha na donors. Mwalimu Hassan yuko hapo, ni shahidi, Mahfudh ni shahidi. Mwaka jana tulikwenda Dar es Salaam na tukafanya mkutano mkubwa wa madona tofauti, na interest ilikuwa wao, sisi tunataka waje Zanzibar watusaidie asasi zetu za kiraia za Zanzibar. Na hata ukilinganisha huku nyuma na sasa hivi tunapokwenda, mnaona kwamba baadhi ya dona kidogo wametanua wigo wa kusupport NGO zetu za Zanzibar. Kwa hiyo hili limefanyika na si kwa ofisi tu ya mrajis, bali pia kwa kushirikiana na mwenyekiti wa ZANGOF, mratibu wa ZANGOF, kwa pamoja tukakaa na wenzetu tukalifanya hili. Kwa hiyo hilo limefanyika na tutaendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba tunapata dona wengi kusaidia asasi za kiraia za Zanzibar. Suala la kufuta, labda niwakumbushe wanaasasi kwamba mrajis anatakiwa aifate sheria ile namba 6 ya mwaka 95. Sheria namba 6 ya mwaka 95 kifungu cha 13 mabano 2 kimempa uwezo mrajis kuifuta jumuiya yote ambayo ameona kwamba imesita kufanya kazi. La kwanza hilo. La pili, kifungu cha 29(1) A inazitaka kwamba kila asasi ya kiraia ndio iwasilishe ripoti yake, na B yoyote ambaye hatowasilisha maana yake ameenda kinyume na sheria. Kifungu cha 30 mabano 4 kinasema kwamba asasi ya kiraia ambayo haitoleta ripoti yake ya fedha basi imejifuta wenyewe. Na kisha kusema hivyo inasema na isisajiliwe tena, na inaendelea inasema na kusiwe na urithi wa jumuiya hiyo. Na ikiwa mrajis anataka kuirudishia usajili jumuiya hiyo, said order iliyopo ni kwamba iletwe ripoti ya fedha iliyofanyiwa uhakiki, ndio ile audited report. Sasa asasi hizi tumezipokea Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa tokea 2019. Leo ni 2023, 19, 20, 21, 22, 23, miaka minne kuelekea 5 tena. Hatujachukua hatua ya moja kwa moja kuwaondoa watu kwa kuwafuta, kwa sababu tulikuwa tumetoa muda kwa baadhi ya asasi kama tulivyosema, nyingine zinakuwa, nyingine zinarudi, lakini zipo asasi tokea 2019 Nyingine 2018 huko nyuma, nyingine 2017, nyingine kwa miaka 10 hazijawahi kufanya activity yoyote na hazijawahi kuwasilisha ripoti. Mkimwambia mrajisi usifute hiyo, ndio sasa Balozi Mzee Mohamed pale anasema tuna rundiko la asasi 2000 zote za nini hizi? Nyingi zao ni hizo. Sasa mimi nadhani turidhiane. Kama kuna na watu sasa, mrajisi hebu tuachiachie. Hebu ngojeni mimi nikuondoeni kwenye category ya active NGOs, nikuwekeni kwenye dormant NGOs. Fufukeni huko niwarudishe kwenye active. Lakini hatuwezi tukaziacha active NGOs tusizilist na zikaturahisishia utendaji kazi wetu, tukazichanganya na dormant NGOs for 10 years ambazo hazifanyi kazi. Hapa lazima tuwe realistic. Swala mwisho, hii ina athiri pia. Lazima mfahamu toka 2019 ofisi ya mrajisi imekusanya ripoti za asasi za kiraia na kutambua miradi yao. Ukienda pale Baraza la Wawakilishi, ukisikiza kwenye redio, utausikia mchango wa asasi za kiraia ambao ni shilingi kiasi fulani. Kwa mwaka huu ni shilingi bilioni 49 zimepatikana kwa asasi za kiraia ambazo zimepata miradi na zikatekeleza miradi hiyo. Sasa takwimu hizi ndio tunazungumzia masuala ya growth. Takwimu hizi ndio tutaweza kuziripoti kuonesha namna ya mchango wa asasi za kiraia kwa maendeleo ya nchi yetu. Sasa shida inakuja ikiwa balozi amesema tuna asasi 105 zimeleta ripoti, lakini tuna 2620, 105 tu ameleta. Zogo lote hili la nini? Tuchague walioko active, turipoti mchango wao, wasiokuwa active tuwatie kwenye kapu kwanza, wakifufuka tutawarudisha huku. Lakini tunataka tu run kwenye statistics ambazo kweli tuna NGOs zenye uhai na zitatusaidia sisi kwa kupima uwezo wao na kuweka ripoti zetu katika mchango wao wa maendeleo ya nchi. Sasa nataka niseme kwamba katika mtu ambaye anawahurumia ni mimi, na ndio maana siwafuti. Lakini kama hatuwafuti tunaongeza idadi. Mwenzangu Mrajis Bara alikuwa na 12,000 NGOs, akafuta 6. Juzi mmeona hapa amefuta 4,800 na ngapi. Mrajis, mimi niko kimya na kupeni muda mfufuke, lakini hamfufuki waliokufa. Halafu mrajis atakiwa afuate sheria na mzingatie ile ni ofisi ya Mheshimiwa Rais, na ofisi ya Mheshimiwa Rais iwe ni ofisi ya mfano ya kufuata sheria.
Haya, asante.
Kwa hiyo kwa kumalizia, mwenyekiti, mimi niseme kwamba hebu tujibague wanaofanya kazi, wanaowasilisha ripoti na waliokuwa hawafanyi kazi hawawasilishi ripoti, tuwape muda. Wakija juu tutapokea, tutarudisha. Lakini kama wakiendelea kwamba hawaji juu, tuache huko, tuendelee na walioko active na wanafanya kazi.
Anzishwa kwa misingi hiyo kabisa. NGO zinaanzishwa kwa cause, kwa watu ambao waliobobea, wana uzoefu mkubwa na wana joto la kutaka kuleta maendeleo, joto la kutaka kusaidia society, joto la kutaka kufanya kitu kwa manufaa ya wananchi walio wengi. Lazima kuwe kuna causes iliyokuvutia kuanzisha NGO, sio kwamba mimi nimemaliza chuo kikuu natafuta kazi, sijapata kazi, kwa hivyo naanzisha NGO. That's not the way ya kuanzisha.
Na kwenye swala ya resource, niliwahi kufanya mapitio ya literature, nikaona kwamba hizi NGO nyingi za nchi nyingi za Ulaya na Asia zinapata vile vile fedha kutoka kwenye taasisi za kibiashara. Kwa mfano mahoteli. Unajua mahoteli, shughuli za mahoteli zinaharibu mazingira. Kwa hiyo lazima wachangie asilimia fulani iende kwenye kurekebisha mazingira ambayo yameharibiwa na shughuli zao, alafu Watu wanatafuta mazingira na sekta nyingine ziko hivyo. Sasa uhisi kwamba labda na sisi imefika haja sasa kwamba sheria ilione hii kwamba wafanyabiashara na wale wenye sekta nyingine ambao wanahusika kwenye jamii kutoa kodi kuingia serikalini, alafu serikalini itoke iende kwenye zile asasi ambazo zinahusika katika maendeleo. Ile unalionaje?
Ni fikra nzuri. Ziko NGO zinafaidika na program ya namna hiyo. Wanasaidia mahoteli, wanafanya research. Kwa mfano, wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, ufahamu, yanataka kuboresha biashara zao, yanahitaji kupata wateja wengi. NGOs hasa zile zenye kushughulikia masuala ya utafiti na masuala ya biashara yanaweza kuconduct specific studies kuzisaidia biashara zile ili ziwe more productive, na kutokana na hilo na ni taasisi zile zinalipa fedha maalum kwa NGO kwa sababu zina conduct research on their behalf, na kwa hiyo wanapata remuneration. Kwa hivyo inajipatia fedha na hiyo itasaidia katika kuhakikisha kwamba zile NGOs husika zinajiendeleza wenyewe na zinapata fedha